Ndugu msikilizaji, mdao wa chaneli yetu ya Hot News Kiundani, cha kwanza ni kwamba fanya kusubscribe, pia usahau kudondosha comment yako hapo. Fanya kusubscribe, maana ukisubscribe utakuwa kwanza kupata habari zetu, yaani kila habari ambayo tunaiposti itakuwa kwanza kufikia wewe kwa sababu umesubscribe. Leo tumekuletea habari nyingi sana. Leo nimekuletea habari ambayo ina kisa au habari ambayo inasisimua sana. Ni habari kwa kweli ambayo ina majonzi makubwa sana. Cha msingi usikae mbali kwenye chaneli yetu ya Hot News, twende mwanzo mwisho ujue kitu gani ambacho kimejili. Japokuwa ni habari ambayo ina majonzi, habari ambayo kwa kweli ni ya huzuni sana. Kitu ambacho Watanzania wamekifanya ni kitu ambacho ni kibaya sana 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 sana. Japokuwa tunasema Tanzania ni nchi ya amani, lakini pia kuna watu wazuri na wabaya. Mimi siwezi nikaamini kitu ambacho kimetokea leo, ndugu msikilizaji, kitu ambacho kwa kweli kinasisimua sana. Yaani msikilizaji wako, japokuwa nakisimulia hicho kisa ambacho kimetokea leo, ni kitu ambacho kinaumiza sana, kimefanyika sio kizuri, pia tunasema kimechafua taifa letu. Ikiwa ni siku chache zilizopita baada ya kuzikwa mkurugenzi wa IPP Media Dr. Reginald Mengi, wote mnafahamu mzee wetu tumemzika majuzi juzi hapo. Na hapo tukahisi labda familia ya mzee wetu itakuwa familia ambayo ina ulinzi uliokamilika, lakini kumbe sivyo ndivyo. Unajua kitu gani ambacho kimetokea? Basi ambatana na mimi nikuletea habari kitu ambacho kimeambatana. Yaani ni hivi, inasemekana kuwa siku mbili zilizopita hizi kuna watu ambao walikuwa wanaifuatilia nyumba mzee Mengi kama kuichunguza, japokuwa kulikuwa na msiba kwenye mob la watu, lakini katika watu hao hao kumbe kuna watu ambao walikuwa wanaifuatilia familia ya mzee Mengi na kutaka kufanya uhalifu. Zikiwa zimepita hizi siku mbili kadhaa, leo tuseme leo, yani leo imetokea habari ambayo sio nzuri kwa kweli, ndugu msikilizaji. Inasemekana kwamba kuna watu ambao wameingia kwenye nyumba ya mzee wetu Dr. Reginald Mengi au nyumba ya mjane Jacqueline Mengi, wameiba vitu kama vile laptop, TV, yani vitu vingi kama mikufu ya dhahabu na vitu vingi vingi ambavyo wamepola vibaka. Lakini pia jeshi la polisi lipo kufanya msako na kubaini juu ya tukio hilo kwamba nani amehusika, ili wawatie mbaroni watu ambao wamehusika na haya mambo. Kwa kama ndio hivyo ndugu msikilizaji, binadamu tunatofautiana upeo wa akili. Mwingine anapata tatizo, mwingine kwenye tatizo la mwenzake ndio anapata jinsi ya kupiga pesa. Watu ndio kama hivyo. Kuna msemo ambao unasema wauni sio watu wazuri. Ni kweli tunaamini kwamba wauni sio watu wazuri. Watu wamefanya vitu ambavyo sio vizuri kweli. Watu wakuwa na majonzi na simanzi, hawajasahau bado kifo cha mzee wao au kifo cha mzee wetu, lakini watu wengine wameenda kufanya vitu vya ajabu ajabu, kupola, kuiba vitu kama hivyo. Imegunduliwa kama amepora tu mkufu, laptop na TV na vitu vingine bado haijajulikana kama vitu gani ambavyo vimeporwa. Basi endelea kufuatilia channel yetu ya Hot News, tutakuletea kitu gani ambacho kimejiri, vitu ambavyo vimefanyika au vitu ambavyo vimeibiwa au nani amekamatwa kwenye hilo tukio. Basi endelea kuwa na sisi. Bye bye.